Anza huko waamuzi.
Mama.
Mzee, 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 mzee.
Hii hapa ndo Barcelona.
Okay, Barcelona, Barcelona oye! Mbona mmekaa kinyonge, mnatukatisha tamaa mapema? Michezo oye! Michezo safi!
Safi.
Dada yetu mkurugenzi wetu wa Kidoti Foundation Jokate Mwegelo oye! Ndugu vijana wenzangu, kwanza habarini za mchana, lakini hongereni kwa mashindano. Najua mmetoka mbali mpaka leo mnaelekea fainali. Fainali oye! Mkurugenzi wetu, dada yetu, kipenzi chetu Jokate Mwegelo wa Kidoti Foundation anawatakia mashindano mema, anawatakieni mchezo wenye amani na utulivu. Anaamini kwenye amani kuna nidhamu pia, si ndio vijana wenzangu? Kwa hiyo anataka mcheze kwa amani, kwa nidhamu. Anawatakia kila la heri, mshinde salama, na ana matumaini makubwa sana na nyie, na anaamini kupitia mchezo huu anaenda kuibua vipaji vya vijana wote wa kijiji cha wa kata ya Mateka, na leo mmefanya mashindano kwenye kijiji cha Tanga. Kwa hiyo anawatakieni kila la heri, mcheze salama kwa nidhamu, na yupo kwa ajili yenu, na yupo tayari kuibua vipaji vya kwenu. Dada yetu Jokate oye! Kwa hiyo mimi nawatakieni kila la heri, mcheze vizuri, tushinde, tusherekee ushindi wetu. Sisi wote ni wamoja, tunachotafuta mmoja lazima atangulie ili mwingine afate, si ndio vijana wenzangu? Kwa hiyo kila la heri, mcheze salama. Mimi nawatakieni amani kwenye mchezo wenu. Asanteni sana.
Nafasi ya uhai na hatimaye tumeweza kuhitimisha mashindano haya siku ya leo. Lakini pia tumshukuru mgeni rasmi ambaye tunaye hapa leo. Lakini pia tuwashukuru viongozi wetu wa serikali. Tuna mheshimiwa diwani toka kata ya Mateka, eneo ambalo mashindano yanafanyika. Lakini pia tumshukuru mheshimiwa diwani kata ya Muyangayanga tunaye hapa. Lakini pia mheshimiwa diwani toka kata ya Luhaita tunao hapa. Kwa heshima na taadhima, kuna timu tatu zilitoka kata ya Muyangayanga, kuna timu tatu zilitoka kata ya Luhaita, kuna timu mbili zilitoka kata ya Mbinga mji, kuna timu sita zilitoka kata ya Mateka. Mashindano yetu yalianza kwa mtindo wa makundi. Kulikuwa na makundi mawili yenye timu saba saba, na hatimaye timu nane ziliingia kwenye robo fainali, na hatimaye timu nne ziliingia kwenye nusu fainali, na hivyo kufanya kwamba timu mbili zimeshiriki ushindi wa kutafuta mshindi wa tatu.
Na timu mbili zimeingia fainali kwa ajili ya kutafuta mshindi wa kwanza na wa pili. Ndiyo mashindano yaliyohitimika sasa. Kwa nafasi hii napenda nizipongeze vilabu vyote vilivyoshiriki mashindano hayo toka tuanze hadi nafasi hii. Lengo la mashindano yetu ilikuwa ni kuwaweka vijana mahala pamoja kwa ajili ya kuleta burudani, lakini pia kuwafanya wasio wazululaji. Ni mpango wa kitaifa, nasi tunafuata taratibu za kitaifa ili wananchi wawe na sehemu ya burudani, na hayo ndio malengo makuu ya mashindano yetu. Mashindano yalidhaminiwa na Kidoti Foundation pamoja na Umoja Cup. Umoja na nne. Ndugu mgeni rasmi, ligi iliendeshwa kwa njia ya makundi mawili, kila kundi likijumuisha timu 7 na kufanya makundi mawili. Baada ya makundi kutamatika, kulipatikana timu 8 ambazo zilienda kucheza robo fainali. Robo fainali ilianza tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2026. Baada ya robo fainali kukamilika, timu 4 zilienda kwenye nusu fainali. Ndugu mgeni rasmi, fainali ya kwanza ilichezwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2026. Fainali ya pili ilichezwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026. Ndugu mgeni rasmi, fainali imepangwa kuchezwa leo tarehe 19 mwezi wa 7 kama hivyo ilivyofanyika. Malengo ya mashindano, ndugu mgeni rasmi, tumeyasema. Changamoto zilizojitokeza katika ligi: miundombinu ya uwanja. Uwanja ni mbovu, baadhi ya maeneo yana mteremko wa kutosha, kwa hivyo inawawia vigumu wachezaji kumudu uchezaji. Lakini pia neti kwa ajili ya goli zetu. Ili kuleta ushahidi wa goli kunahitajika kuwepo na neti. Kwa hiyo ni mapungufu mojawapo. Lakini pia vyanzo duni vya mapato vinavyopelekea mashindano haya kutokuwa na ufanisi zaidi. Hizo ni changamoto ambazo tumezibai kwa neema na baraka zake. Pia msimamizi wa mashindano haya Kidoti Foundation pamoja na Umoja Super Cup wanatoa shukrani za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali kushirikiana nasi siku ya leo katika kilele cha mashindano yetu pamoja na kutoa zawadi kwa washindi kwa nafasi mbalimbali. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa bodi.
Lakini pia ni mheshimiwa diwani wa kata ya Utiri, ila leo nimekuja hapa kumwakilisha mheshimiwa dada yangu Jokate Mwegelo, na ndiye mkurugenzi wa Kidoti Foundation. Kidoti Foundation oye! Ndugu zangu Wanatanga, kwanza kabisa mimi niwapongeze bodi ya mpira, bodi ya ligi, mmefanya vizuri, mmeandaa vizuri mashindano, na ndicho kitu ambacho vijana tunategemea, kwa sababu mashindano haya yanasaidia vijana kuepuka vitendo mbalimbali vya anasa na wizi na vitendo vingi vya kikatili ambavyo vipo mtaani. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini pia vijana tujipigie makofi kwa sababu tumecheza vizuri mpira na tumecheza kwa amani. Lakini ndugu zangu, dada yangu Jokate Mwegelo ameniagiza na ameniambia niwashauri vijana wenzangu. Kwanza anawapongezeni sana kwa kufanya maamuzi ya kufanya ligi, lakini jambo la pili anaomba vijana muendelee kudumisha amani ya nchi, kwani vijana ndio nguzo ya nchi, vijana ndio walinzi wa nchi. Kwa hiyo dada yetu Jokate Mwegelo ameomba tuendelee kudumisha amani, na yeye amesema anawapenda sana, yuko pamoja nanyi. Lakini dada Jokate Mwegelo, mkurugenzi wa Kidoti Foundation, amesema, kwa sababu nilianza kusoma hapa risala yenu, mkasema mnayo changamoto ya uwanja na mnayo changamoto ya neti. Amesema kwamba mkae kwa kutulia, yupo tayari na sasa amejiandaa kuja kuwajengea uwanja wa kisasa. Na kama tunavyojua Kidoti Foundation hatunaga bla bla. Kidoti Foundation tumejipanga kuinua vijana, tumejipanga kuibua fursa kwa vijana na kuibua vipaji vya vijana. Vijana safi! Na ndiyo sera ya nchi yetu sasa hivi ni kuibua vipaji. Atakuja kujenga uwanja wa kisasa, lakini ataleta neti ambao umesema kwenye changamoto yenu. Vijana wa Tanga oye! Kwa ndugu zangu, mimi naendelea kuwaomba na kuwasihi tuendelee kudumisha amani tulionayo, kwani amani. Na mimi binafsi naendelea kuwapongeza sana kwa sababu nimefarijika, nimekuja kukutana na vijana, na hiyo ndo sehemu yangu na idara yangu, na mimi ndo mwenyekiti wenu wa vijana.
Ninaamini wengine hatujawahi kukutana, leo tumekutana, na niendelee kukupongeza katibu pamoja na bodi ya ligi, mmefanya vizuri kwa sababu makutano hayo kwetu sisi ni fursa, tunakutana, tunashauriana, tunajifunza vitu vipya. Tumekutana na mechi hii na hii, mnajifunza, mnaendelea kudumisha ufundi wenu.